Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Buriani Daniel Arap Moi, rais aliyehudumu muda mrefu zaidi nchini Kenya, azikwa rasmi shambani kwake hii leo. Huku makundi ya kutetea haki za binadamu yakiunga mkono rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir kufikishwa mahakama ya ICC, hali ya Darfur bado haijatengamaa. Ni vita vilivyoendelea kwa miaka 9 sasa. Nini kimesababisha mgogoro huu ulioleta athari kubwa hasa kwa wakazi wa Idlib?
Na katika michezo Jumatano hii, timu ya taifa ya kriketi ya Tanzania yajipanga kurudi kwenye ramani ya dunia katika mchezo huu. Wamemtangaza kocha mpya Steve Tikolo, raia wa Kenya na ambaye amewahi kunoa timu za Kenya na Uganda, ahidi mazuri.
Ala. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa zamani wa Kenya Daniel Arap Moi amezikwa hii leo shambani kwake Kabarak, mkoa wa Bonde la Ufa. Yakiwa ni mazishi ya kitaifa, kulikuwa na utaratibu wa kijeshi kwa heshima ya rais huyo aliyetawala Kenya kwa muda mrefu zaidi. Maelfu ya waombolezaji walihudhuria siku ya mwisho ya mazishi ya mzee Moi aliyekuwa kwenye uongozi kwa zaidi ya miaka 40. Watu mbalimbali wametoa salamu zao za rambirambi, wakiwemo wajukuu zake waliomwelezea kuwa mchapakazi na aliyekumbusha siku zote kumtanguliza Mungu mbele. Mwandishi wetu Ferdinand Omondi yuko huko Kabarak, ametuandalia taarifa hii.
Safari ya mwisho ya amiri jeshi mkuu wa pili wa Kenya. Daniel Arap Moi ndiye rais aliyetawala kwa muda mrefu zaidi akiwa nahodha wa chama cha KANU. Ibada ya mwisho ikafanyika Kabarak na kuwajumuisha wananchi, viongozi na familia. Waombolezaji wengi walivalia kofia nyekundu zenye nembo ya KANU ikiwa ni ishara ya kumuenzi.
My father, my mentor, my teacher,
Waombolezaji hawa wamevumilia jua kali kuwasikiliza viongozi na watu waliokuwa na uhusiano wa karibu na marehemu Moi wakitoa hotuba zao, na mengi yaliyosemwa hii leo yalikuwa kumbukumbu za ndani.
and to say that truly we shall miss him. The family, led by Raymond.
Mzee ako mbele hapa na nyuma yake mnatingiza ama mutingizi? Tingiza tena, tingiza, tingiza. Kwa sababu Raila mwenyewe alikuwa wa mtu ya kutingiza. Tingiza! William Ruto, mimi ndio nilichukulia hii kiti niko naye, tingiza. Haya, tukienda mbele, rais wetu ako mbali sana, tingiza.
Machache sana yalijulikana kuhusu afya yake na maisha yake ya kila siku. Daktari wake alizungumzia hayo kwa mara ya kwanza.
Mzee was an exemplary following my advice on medicine, diet, and lifestyle.
Mzee alikuwa mgonjwa wa mfano mzuri kwa wengine. Alifuata ushauri wangu na dawa, lishe na mtindo wa maisha.
Yes, they loved.
Ndiyo, mzee alipenda nyama.
Na wakati akielekea kukamilisha muhula wake wa mwisho, Moi alimchagua Uhuru Kenyatta kuwa mrithi wake. Waombolezaji walifahamishwa jinsi kulivyokuwa na hali ya wasiwasi Ikulu wakati maafisa walipomfahamisha kuwa huenda mapenzi yake yasitimie, kwani upepo mpya wa siasa ulikuwa unavuma.
I gave him the two possible speeches for Uhuru Kenyatta.
Na nikampa hotuba mbili ili Uhuru Kenyatta achague.
One, if the election outcome was to be different from what the president expected, and the other, just in case things worked his way.
Moja ikiwa matokeo ya uchaguzi yanakuwa tofauti na vile rais anatarajiwa, na nyingine ikitokea mambo yanakuwa mazuri kwake. Miezi miwili baadaye tulikuwa Washington na Rais George W.
2 months later, we were in Washington, and President G.W.
Bush wa 43 alimuuliza atamkabidhi nani madaraka.
Bush, number 43, asked him who he would be handing over power to.
Kwa utulivu alijibu, namwombea kiongozi bora ashinde.
Calmly said, "May the best man win."
Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ni miongoni mwa viongozi waliokuzwa kisiasa na Mzee Moi, aliongoza mamia ya viongozi katika ibada hiyo ya mwisho ya mazishi. Kisha baada ya hapo, marehemu rais mstaafu alizikwa nyumbani kwake Kabarak kwa heshima zote za kijeshi. Ferdinand Omondi, BBC, Nakuru.
Mara tu baada ya kifo cha Daniel Toroitich Arap Moi, gumzo lilianza miongoni mwa wananchi wa Kenya, baadhi wakimsifu na wengine wakielezea namna hawakuridhishwa na uongozi wake. Kuzungumzia zaidi kuhusu swala hilo, sasa tunaungana na Tido Mhando ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Azam Media nchini Tanzania na pia ni mwandishi mwandamizi aliyeishi Kenya miaka na mikaka na sasa hivi yuko jijini Dar es Salaam. Karibu sana Tido.
Kwa kuanzia tu, unamkumbuka vipi marehemu Moi?
Asante sana Zuhura. Namkumbuka sana marehemu Moi. Labda niseme nilikuwa na bahati na sijui, lakini nadhani nilikuwa ni mwandishi wa habari miongoni mwa waandishi wa habari wachache sana ambao walipata nafasi ya kuwa karibu sana na Rais Moi. Nimefanya naye mahojiano mengi tu, tumeketi pamoja tukaongea hapo Nairobi na hata wakati mwingine London alipokuwa anapita alikuwa ananiita ofisini, ubalozini pale, tukizungumza, tuachilia mbali masuala ya kuzungumza kikazi, lakini ulifika wakati tukawa tunakutana hata kuzungumza kama kirafiki, na hata alipostaafu alinikaribisha Kabarak wakati mmoja, nikaenda kumuona kule tukapiga soga. Kwa hiyo nilifahamu kwa karibu, na kwa kweli kifo chake kimenisikitisha sana.
Tido, kama unavyoona hisia zimekuwa tofauti sana. Kuna ambao wanamsifia, lakini wengi wanasema hakuwa kiongozi mwema hivyo. Sijui wewe, na katika uandishi bila shaka uliripoti masuala mengi, unakumbuka nini? Unaweza ukamzungumziaje?
Mengi na unaweza kusema kwamba pande zote mbili zinaweza kuwa na usahihi wa aina moja au nyingine. Lakini ni hali halisi ya mambo kwa wakati uliopo ilimfanya aweze kufanya mambo mengine, labda unaweza hata kusema alikuwa kinyume na mapenzi yake. Mathalan mimi nilipokuwa Nairobi wakati huo kama ripota wa BBC pale, ni wakati ambapo hasa hasa ndio kashikashi za kisiasa na mageuzi na wanaharakati wakina Kenneth Matiba, wakina Raila hao na baba yake pia, wakiwa ndio wameshika zile hatamu za kutaka mageuzi, na redio ilikuwa moja tu wakati huo. Kwa hiyo wananchi wengi wa Kenya walikuwa wanategemea zaidi BBC, na ilifika wakati ambapo hata magazeti yalikuwa yanaogopa kuandika habari. Ikafika kiasi kwamba wakiwa wana jambo wamelipata wao, wananitafuta mimi ili niweze kufanya breaking news kutoka BBC, halafu wao ndio waweze kuichukua na kuisambaza. Mojawapo ya tukio ambalo nalikumbuka sana lilikuwa la mwaka 1990. Bado mimi nahesabika kwamba ndiye niliyefanya breaking news ya kifo cha rais, waziri wa mambo ya nchi za nje wakati ule Robert Ouko, cha kupotea kwake na hatimaye kuja kupatikana akiwa ameuawa. Lakini ukweli ni kwamba nilipewa tip na waandishi wa habari mmojawapo wa gazeti la Standard ambaye alinifahamisha kwamba kuna hiyo habari na mimi nikaifuatilia, na ni kweli nilikuwa wa kwanza ku break news. Baada ya pale ikawa kashikashi mji wa Nairobi na nchi nzima ya Kenya, na siku ya pili magazeti yakatoka na peji nyingi. Lakini utaona ajabu kwamba kama hawa ndio walipata habari hizi kutoka kwangu, ilikuwaje walikuwa waweze kuzitangaza upesi? Kwa hiyo hali hii kidogo ilikuwa ya kutisha, lakini yaliyofuata ya mafanikio ya Moi yanafahamika
Naam, tukizungumzia swala la kwa kifupi tu Afrika Mashariki, je, kwa namna yoyote marehemu Arap Moi aliweza kushiriki katika kuunganisha Afrika Mashariki?
sana, kwa sababu kama unakumbuka kwamba jumuiya ya kwanza ya Afrika Mashariki ilivunjika mwaka 1977, na ilikuwa ni juhudi zake yeye mapema kabisa na Rais mstaafu Mwinyi mwanzoni na baadaye Mkapa, ambao walionyesha juhudi za kuona kwamba hali hii haikuwa nzuri na hatimaye kuanzishwa tena kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambayo imedumu hadi sasa. Na wote wanafahamu na wanazungumza kwa uthabiti kabisa kwamba Moi alionyesha mchango mkubwa, na hata nilipokuwa napata nafasi za kuzungumza naye peke yake, alikuwa saa nyingine ananiita Mswahili, vipi ushirikiano wetu wa Afrika, wa Tanganyika, wa Tanzania na Kenya, kitu ambacho kilikuwa kinaonyesha dhahiri kwamba muungano au ushirikiano huu ulikuwa katika moyo wake. Kwa hiyo huwezi kuliondoa hili.
Naam. Naam, shukran sana. Ni Tido Mhando huyo, mkurugenzi mtendaji wa Azam Media nchini Tanzania na pia mwandishi mwandamizi. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu.
Muungano wa Ulaya umekielezea kuwa kinashangaza kiwango cha wizi wa kura katika uchaguzi wa Msumbiji uliofanyika mwezi Oktoba. Katika ripoti yao ya mwisho, wachunguzi wa Muungano wa Ulaya wamesema waligundua udanganyifu ulifanyika karibu katika kila hatua ya utaratibu wa upigaji kura. Ripoti hiyo ililaumu vikali vitendo vilivyofanyika visivyo vya kawaida ambapo chama tawala cha Frelimo kilifaidika. Wachunguzi wa Kiafrika walisema uchaguzi huo ulikuwa huru. Nchini Burkina Faso, wanamgambo wamewaua wanaoshukiwa kuwa wapiganaji 14 ambao walivivamia vijiji vinne kaskazini mwa nchi hiyo. Wakati wa shambulio hilo siku ya Jumanne jioni, wapiganaji wawili wa kundi hilo la kujihami waliuawa na mwingine kujeruhiwa. Hii ni operesheni ya pili iliyofanywa na makundi ya sungusungu dhidi ya watu wanaotuhumiwa kuwa na imani kali. Papa Francis ameamua kuwapiga marufuku watu waliooa kuwa makasisi katika jimbo la Amazon. Uamuzi wake umetolewa licha ya upungufu wa makasisi katika baadhi ya sehemu na kura iliyopigwa na baraza la maaskofu mwezi Oktoba kuwaruhusu makasisi kuoa. Lakini makundi ya kihafidhina katika kanisa Katoliki yamefanya kampeni dhidi ya kuregeza amri inayokataza makasisi kuoa. Makundi ya kutetea haki za binadamu yametoa wito wa rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Hii inajiri baada ya baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan kusema limekubali kumpeleka Rais al-Bashir ICC kwa madai ya uhalifu wa kivita huko Darfur. Mgogoro ulioanza mwaka 2003 kati ya serikali na waasi ulisababisha mauaji ya maelfu ya watu na kuwasababisha wengine wengi kukimbia makwao. BBC ilipata fursa ya nadra kabisa kuwa wa kwanza katika muongo mmoja kuzuru eneo hilo. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii kutoka kambi ya wakimbizi ya Kalma magharibi mwa Darfur.
Hii ni kambi ya wakimbizi ya Kalma ambapo watu zaidi ya 200,000 kutoka Darfur wanaishi. Baada ya miaka 20 ya migogoro, kambi hii imekuwa mji sasa, na watu milioni 2 katika eneo hili wamehama makazi yao. Vita katika eneo hili vilianza mwaka 2003 wakati waasi wenye asili ya Kiafrika walipokabiliana na serikali ya Omar el Bashir iliyokuwa na viongozi wengi wenye asili ya Kiarabu. Bashir alijibu mashambulio hayo kwa kuwapa silaha wapiganaji wa eneo hilo wanaojulikana kama Janjaweed. Waliteketeza vijiji na kuwaua watu waliowapinga. Shirika la Umoja wa Mataifa linakisia kuwa watu karibu 300,000 waliuawa katika mauaji ya kwanza ya kimbari ya karne ya 21. Elias alikuwa na miaka 19 alipokimbia makazi yake. Asubuhi ni mwalimu na mchana anakuwa kinyozi ili kupata pesa za ziada.
في نفس الوقت واحد من الجنجويد قال انه ده ولد من ابناء بتاع العبيد كما يسمونه هم ديل الجنجويد، يسموا أهل دارفور بالعبيد.
Mmoja wa wapiganaji wa Janjaweed aliona kuwa mimi ni kutoka eneo lingine. Aliniita mtumwa na askari mwingine akanisukuma na nikaanguka uso wangu kwenye moto.
والثاني قام دزاني كده وقعت بوشي كده على النار.
Kizazi kijacho cha watu wa Darfur kinakuwa katika kambi hizi. Serikali inataka warudi nyumbani kwao, wakisema kuna mchakato unaoendelea wa kuleta amani ya kudumu. Lakini watu hapa wanasisitiza kuwa ni vigumu kwao kufanya hivyo bila usalama. Mwezi Novemba, licha ya ukosefu wa usalama, Umoja wa Mataifa iliondoa vikosi vyake kusini mwa Darfur na kubakisha wanajeshi 200 tu kushika doria katika eneo sawa na nchi nzima ya Malawi. Kulikuwa na lengo la kujenga sehemu la chuo kikuu katika eneo hili, lakini vikosi vya UN vilipoondoka, uporaji ulifanyika huku maafisa wa usalama wa serikali wakitizama. Mateso yaliyopo Darfur ni moja kauli mbiu ya maandamano ya miezi 5 yaliyosababisha kuondolewa madarakani kwa aliyekuwa Rais Bashir mwezi Aprili mwaka jana. Shambulio hili la Disemba tarehe 28 katika eneo la Jinena, magharibi mwa jimbo hili, inaonyesha kuwa hali si shwari. Zaidi ya watu 50 waliuawa na wengine 40,000 kulazimika kukimbia makazi yao wakati kambi hiyo iliteketezwa. Na huku mashambulio kama haya yakiendelea bila hatua madhubuti kuchukuliwa, swala la amani litabaki kuwa ndoto tu.
Na baada ya muda mfupi basi tutachambua zaidi kuhusu swala hilo la Sudan. Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu.
Rais wa zamani wa Kenya Daniel Moi amezikwa hii leo shambani kwake Kabarak, mkoa wa Bonde la Ufa. Maelfu ya waombolezaji walihudhuria mazishi yake. Rais Moi aliyekuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 40, watu mbalimbali wametoa salamu zao za rambirambi wakiwemo wajukuu zake. Makundi ya kutetea haki za binadamu yametoa wito wa rais wa zamani wa Sudan Omar al-Bashir kufikishwa mbele ya mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita. Baraza la mpito la kijeshi nchini Sudan limesema limeukubali wito huo. Na tukibaki hapo hapo kwenye suala la Sudan, kulizungumzia zaidi kuhusu rais huyo wa zamani, na ungana naye Mohamed Isa akiwa katika studio zetu jijini Dar es Salaam. Karibu sana Mohamed Isa, unadhani ni kwa nini ghafla serikali ya Sudan imekubali kwamba itamkabidhi Bashir kwa mahakama ya ICC?
Kwa upande mmoja, viongozi wa serikali ya mpito ya Sudan ambao ni wanajeshi kwa sasa ni sehemu ya tuhuma hizo hizo ambazo Al-Bashir anatuhumiwa. Kwa hivyo kukubali kwao kwamba Al-Bashir akabidhiwe kule kwenye mahakama ya jinai ya Umoja wa Mataifa, kwa namna nyingine ni kama na wao wanakwepa, wanaona kwamba watakwepa kuingia kwenye mtego huo. Kwa hivyo wanadhani kwamba wataandika historia na kufunga ukurasa huo ambao pengine unawaandama na wao katika nafasi walizonazo leo.
Kwa hiyo bila shaka wanamtoa kafara, kwa sababu kwa mfano yule Hemeti huwa inasemekana yeye ndo haswa alikuwa ndo mkuu wa swala hilo, sio?
Yaani kweli Mohamed Hamdan Dagalo au Hemeti, jenerali huyu ambaye ni makamu wa mwenyekiti wa baraza la mpito la serikali ya Sudan, alikuwa ndio hasa kamanda wa Janjawidi hawa wanaotuhumiwa kufanya mauaji hayo ya kimbari. Na unaweza ukaona kwamba kwa namna hiyo ni kama vile wanamtoa kafara mwenzao na wakidhani kwamba hilo litamalizika, lakini itategemea mahakama ya jinai hiyo ya kimataifa kama itawaacha wao au pengine wataitwa kama mashahidi au vinginevyo, kwa sababu wakati mwingine unatega mtego lakini unakunasa wewe mwenyewe.
Naam, na tukiangalia wafuasi wa Omar al-Bashir, bila shaka bado anao wafuasi wake wengi sana. Hatua hii haitoleta vurugu ndani ya nchi?
Kwa kweli hawana nguvu, kwa sababu wanaoweza wakasababisha vurugu ni wanajeshi, na kwa sasa hivi katika safu za kijeshi huwezi kusema kwamba Omar Bashir anao wafuasi wengi, kwa sababu hao waliokuwa watu wake ndio hawa kina Dagalo ambao wameamua kumuuza, na kwa namna moja ama nyingine ni kama vile wanadhani watawaridhisha waandamanaji ambao moja madai yao makubwa yalikuwa ni kwa Omar al-Bashir akabidhiwe kule ICC.
Naam, najua umesema wenye nguvu au wanaweza kufanya vurugu ni hao hao wanajeshi, lakini raia je? Kwani hakuna raia ambao walikuwa wakimpenda Omar al-Bashir? Labda wangeona kwamba sawa, tushamwadhibu yuko ndani, kwani lazima sasa apelekwe nje?
Katika siasa za nchi za Kiarabu kusema kweli ni mfano mzuri, angalia kilichotokea Libya. Rais walikuwa wakimpenda, lakini baadaye wakageuka na kumfikishia aliyofikishiwa nani Gaddafi. Na hivyo hivyo kwa Omar al-Bashir, anapotoka mtu kwenye madaraka basi yale mapenzi yanakuwa si ya kiasi kama vile mwanzo, wako tayari kumfia, wako tayari kwa lolote. Kwa hali iliyoko ni kwamba Omar al-Bashir kwa hatua aliyofikia ni vema kwake yeye akaenda ICC akafungwa kifungo cha maisha, anaweza kaishi kwa amani huko kuliko kubakia ndani ya Sudan, watakuja kumhukumu kumuua kabisa. Kwa hivyo sidhani kwamba anao wapenzi wa kumfia kama zama za alipokuwa madarakani.
Shukran. Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo wa masuala ya bara la Afrika na Mashariki ya Kati, Mohamed Isa. Vita vya Syria vimekuwa vikiendelea kwa miaka 9, lakini ongezeko la mapigano ndani na katika maeneo yanayozingira mji wa Idlib kaskazini magharibi yamesababisha janga kubwa zaidi za kibinadamu katika eneo hilo. Mamia ya maelfu ya watu wanajaribu kutoroka mji wa Idlib, lakini wanajikuta hawana pa kwenda. Esther Kahumbi anaelezea kilichosababisha mzozo uliopo sasa.
Vita hivi vimekuwa vikiendelea kwa miaka 9, lakini hili ndilo janga kubwa zaidi la kibinadamu kuwahi kutokea kufikia sasa. Kulikuwa na wakati vita vilikuwa kila mahali, lakini sasa vinashuhudiwa Idlib tu. Hapa ndipo majeshi ya Rais Assad yanapigana na waasi wanaoungwa mkono na Uturuki na pengine wapinzani wake wa mwisho wa jihadi.
Tangu Aprili mwaka jana, majeshi ya serikali yamekuwa yakisonga ndani ya mkoa huu kwa usaidizi wa wapiganaji wanaoungwa mkono na Iran na wanawasukuma maelfu ya wananchi waliodhoofika kutoka maeneo haya. Barabara zimejaa misafara ya watu wanaotoroka mapigano na mashambulio kutoka angani. Kwa Rais Assad, Idlib ni eneo ambalo kazi bado haijakamilika. Tabu ni kuwa eneo limejaa watu waliowachwa bila makazi. Kabla ya vita hivi, Idlib ilikuwa ni makazi ya watu milioni 1.5. Baada ya muda, idadi hiyo imeongezeka hadi zaidi ya watu milioni 3. Watu wametorokea hapa kutoka maeneo mengi ya Syria, kutoka Aleppo, Homs, Hama na hata mji mkuu wa Damascus.
The bombs are just following these people and
Mabomu yanawafuata watu hawa na inaendelea kuwa vigumu kwao. Sio mabomu tu, bali pia baridi na mvua. Baadhi yao wanalala ndani ya magari yao usiku. Ni hali tete.
really a dire situation.
Zaidi ya watu milioni 1 wanaishi katika kambi kwenye mpaka na Uturuki, lakini wengine wametapakaa kote. Kuna wakati wakimbizi wa Syria wangetorokea mpaka wa Uturuki, lakini mpaka huo sasa umefungwa. Uturuki inawapa hifadhi wakimbizi milioni 3.5 wa Syria na hawataki zaidi. Kwa hivyo jinsi vita vinavyowakaribia, watu wanakuwa hawana pengine pa kutorokea, na polepole tu wameanza kukusanyika katika mpaka wa Uturuki. Na kumbuka, vita hivi vimekuwa vikiendelea kwa miaka 9. Dunia imekuwa ikipambana na mzozo wa Syria kwa karibu muongo. Watakapoidhibiti Idlib watakuwa wamefanikiwa, lakini kutimiza hilo itachukua muda mrefu na itakuwa na athari kubwa.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa viwanjani, Wazir Khamsin.
Asante sana Zuhra. Steve Tikolo ndiye kocha mpya wa timu ya taifa ya kriketi Tanzania. Tikolo, raia wa Kenya, ametia saini mkataba wa miaka 2 kunoa timu ya taifa ya nchi hiyo. Mwenyekiti wa chama hicho Premji Pindoria amesema wanatimiza ahadi yao walioiweka mwezi Novemba mwaka jana ya kufanya mabadiliko na kuhakikisha mchezo wa kriketi unarudi katika ramani Tanzania. Steve Tikolo ambaye amecheza kriketi katika nchi mbalimbali na kupata mafanikio amesema mipango yake ni kuona Tanzania inashiriki kombe la dunia na mashindano ya Afrika. Miongoni mwa timu ambazo Tikolo amewahi kuzifunza ni pamoja na timu ya taifa ya Kenya na Uganda.
Ameahidi pia timu yetu ya taifa itapanda juu, na kupata huyu karibu tunawasiliana naye karibu mwaka 5, ndio saa hii mwenyewe akaamua kukuja huko, na sisi pia tumefurahi sana.
Long term goal yangu ni nione timu ya Tanzania ikicheza kwenye World Cup. Hiyo itachukua muda kwa sababu kuna process ya kufika kwa World Cup inaitwa pathway. Kama sasa hivi tayari imeanza na teams kama zile Uganda, Kenya, Tanzania pengine tuko chini kidogo. So huende ikachukua pengine miaka 2, miaka 3 kuona kama timu yetu inafika kucheza World Cup. Hiyo ndio long term.
Katika mbio za magari ya langalanga ya Formula 1, mkondo wa mbio hizo wa China umeahirishwa kutokana na hatari ya mlipuko wa virusi vya coronavirus. Shirikisho la mchezo huo duniani limekubali ombi la China kuahirisha mkondo wa Shanghai ulioratibiwa kufanyika tarehe 19 mwezi Aprili. Waandaaji wanasema wamefikia uamuzi huo kwa ajili ya usalama wa washiriki, wahusika wakuu na mashabiki. Mara ya mwisho kwa mkondo wa mashindano kuahirishwa ilikuwa mwaka 2011 wakati nchi ya Bahrain ilipokabiliwa na harakati za mageuzi ya bara Arabu. Bondia Deontay Wilder anasema kuwa Tyson Fury ameanza kupatwa na hofu wakati wakisubiri pambano lao la uzani wa juu la ndondi la marudio baadaye mwezi huu. Pigano lao la mwezi Disemba mwaka 2018 lilimalizika kwa sare licha ya bondia Marekani Wilder kumwangusha chini Fury wa Uingereza mara mbili. Pambano lao la Las Vegas Februari 22 ni la mkanda wa Wilder wa WBC. Mataji mengine ya uzani wa juu ni mikanda ya IBF, WBA na WBO ambayo kwa sasa yameshikiliwa na Anthony Joshua wa Uingereza. Naam, Zuhra, ni hayo tu katika michezo Jumatano hii.
Shukran sana Wazir kwa taarifa hizo za michezo, na kwa habari hizo hatuna cha ziada.
Hadi kesho majaliwa, mimi ni Wazir Khamsin.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono.
Sana.
Nimekwambia.